أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي فضل بين خلقه زمانا ومكانا، ففضل بعض الأمكنة على بعض، وفضل بعض الأزمنة على بعض، ففضل في الأزمنة شهر رمضان على سائر الشهور. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا Muhammadin صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد. Naam, ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada ya rehma na amani zimwendee mtukufu wa daraja mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala na ali zake na sahaba zake na wale wote ambao watakaowafuata kwa wema hadi siku hiyo ya malipo. Naam, ndugu zangu Waislamu, ni sharafu kubwa sana kwa pamoja na shekhe wangu Sheikh Hussein Malande ambaye kwamba katuandalia mada muhimu sana katika siku hizi za mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambazo kwamba nachukua unwani ya fadhila ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Basi siku nyingi sana tulikuwa hatujamsikia na wengi tulikuwa na hamu ya kufuata madarasa yake. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu kamwezesha kuwa nasi na kubali wito wetu. Kwa kweli Allah mlipe kila la kheri na azidi kumuhifadhi. Kwa hiyo insha Allah sina budi ila kumkaribisha ili apate kutuletea au kutufikishia yale ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamjalia kuwa kuyaandaa asubuhi hii. Naam, Sheikh Hussein, karibu, tafadhal.
إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. يقول الله تعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ويقول أيضا في آية أخرى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. اللهم إنا نسألك فوزة عظيمة في الدنيا والآخرة. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba fauzu ambao iliyokuwa kubwa dunia na akhira. Ama baada, ndugu zangu Waislamu, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mola wa viumbe, na kwa kumtakia kipenzi chake mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam, rehma na amani ziwe juu yake. Ndugu zangu Waislamu, kama vile ambavyo mlivyokuwa mmetangaziwa hapo mbeleni, insha Allah nitakuwa hewani tena kwa mara nyingine baada ya kupotea kwa muda mrefu, na leo insha Allah nimekuja na darsa inayohusikana na huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, na inwani yake itakuwa utukufu wa mwezi wa Ramadhani na vitu ambavyo vinavyohusikana kwa huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuneemeshea juu yetu sisi neema ambazo zilizokuwa kubwa kabisa tusizoweza kuzihisabu. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kitabu chake kitukufu, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha innal insana ladhalumun kaffar. Sadaqallahu alazim. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwa hakika mukisema kwamba mutazihisabu neema ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizowaneemeshea juu yenu hamtoweza kuzihisabu. Kwa hakika ni ukweli kabisa, na miongoni mwa neema ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala alizomneemesha binadamu na zilizokuwa kubwa kuliko neema zote, ndugu zangu Waislamu, ni neema ambayo iliyokuwa ni ya Uislamu, neema ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyowahusisha nayo baadhi ya viumbe vyake kinyume cha wengine. Ndugu zangu Waislamu, neema katika neema zote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwanadamu ambazo anamneemesha, neema ambayo iliyokuwa kubwa zaidi na neema ambayo pindi atakapoitumikia neema hii na kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala katika neema kama hii, hakika mwanadamu huyo atakuwa amefaulu katika dunia na mpaka siku ya akhera. Neema hii si neema nyingine bali ni neema ambayo iliyokuwa ni ya Uislamu, ni neema ambayo iliyokuwa ni ya imani. Allah Subhanahu wa Ta'ala, neema hii ndugu zangu Waislamu, ametupa sisi baadhi ya viumbe vyake kinyume cha wenginewe, kinyume cha malipo yoyote. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatukumuomba sisi atufanye kuwa sisi ni Waislamu, bali alichagua yeye mwenyewe na akapenda yeye mwenyewe sisi tuweze kuwa ni Waislamu, na basi inabidi tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuneemesha neema kama hii kinyume cha ndugu zetu wengine. Kwa hakika ndugu zangu Waislamu, ukiangalia walio kando yako ambao waliokuwa si Waislamu, ambao waliokosa neema kama hii, ukiwaangalia hata ubinadamu wao unaukuta kwamba uko na kasoro kwa kukosa neema kama hii. Bali ni kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kukuhusisha neema kama hii na kupendelea Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kuupa neema kama hii. Na wengi Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwanyima neema kama hii, ndugu zangu Waislamu, na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwadilifu katika hukumu zake na katika viumbe vyake, hamdhulumu chochote kiumbe chake katika miongoni mwa vitu ambavyo alivyokuwa amemhukumia ama amempangilia. Na katika miongoni mwa neema ambazo binadamu ama Muislamu kwa ujumla zinampitia katika maisha yake na katika uhai wake ni neema ambayo ya kuwa yeye yuko hai na akiwa kona afya na kupitiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameutukuza mwezi mtukufu wa Ramadhani kinyume cha miezi yote 12 Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyokuwa ameiumba. Hata sitokosea pindi nitakaposema katika miezi minne ambao mitakatifu Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyoitukuza katika kinyume cha miezi hiyo mingine, bali Ramadhani huchukua nambari 1 hata kuliko miezi hiyo ambao minne ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyoitaja ndani ya Qur'ani kinyume ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Mwezi mtukufu wa Ramadhani uko na fadhila kubwa na uliokuwa na utukufu mkubwa kabisa. Ndugu zangu Waislamu, unaweza ukastaajabu pindi ambapo nitakaposema kama hivi, lakini si ajabu pindi nitakapokuambia ya kwamba Uislamu wako ama Uislamu wetu umeteremshwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, kwani Uislamu ndiyo mwongozo na Uislamu ndiyo Qur'ani, na Qur'ani ikiwa imeteremshwa katika mwezi mtukufu Ramadhani, bali hakuna shaka ya kwamba Uislamu kwamba umeteremsha katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, pindi aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, shahru ramadhana alladhi Fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda walfurqan ila akhir alaya. Allah subhanahu wa ta'ala anathibitisha hilo kwamba Qur'ani imeteremshwa katika mwezi ambao mtukufu wa Ramadhani, na Qur'ani ndiyo mwongozo kwa watu, bali ni mwongozo si kwa watu wote, ni mwongozo kwa wale ambao waliokuwa ni Waislamu. Pindi aliposema Allah subhanahu wa ta'ala katika aya ya pili katika miongoni mwa suratul Baqara, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, ya kwamba hichi ni kitabu na hakina shaka ndani yake na ni mwongozo kwa wale wanaomcha Mwenyezi Mungu. Ni nani wenye kumcha Mwenyezi Mungu ikiwa si Waislamu? Ni nani wenye kumcha Mwenyezi Mungu wakiwa wao si waumini? Na si mwingine ndugu yangu Muislamu anaozungumzwa hapa, bali ni mimi na wewe ambao tuliokuwa tumekuwa ni Waislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyotuneemesha neema kama hii. Ndugu yangu Muislamu, mwezi mtukufu wa Ramadhani ni fadhila kubwa kabisa, ni kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekubahatisha na kukufanya hai, kwani wengi ambao katika ndugu zetu, miongoni mwa wazazi wetu, miongoni mwa ambao asili yetu ama chimbuko letu, walikuwa ya kwamba wanatamani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kuwafikisha katika mwezi kama huu. Leo wako chini ya ardhi, wao ni wenye kuhitaji maombi yetu ili waweze kupata faraja za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika sehemu ambazo walizokuwa wako. Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuneemesha na neema kama hii na akakutukuza kwa kukupatia neema kama hii, ndugu yangu Muislamu, basi ni fursa ambayo inokupitia katika maisha yako, ni bahati ambayo iliyokuwa imekupitia katika maisha yako. Na hii fursa kama hii haukuiomba wewe, bali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye mwenyewe alipendelea na akakupatia bila maombi yoyote kuweza kukufikisha, na wewe haukushinda hakiri wale ambao waliokuwa makaburini miongoni mwa ndugu zako, wake zako, dada zako, watoto zako, haukuwashinda hakiri, bali Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye aliyokupendelea kuweza kukufikisha katika neema kama hii, aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, wama tashauna illa an yashaa Allah. Hamkupenda ama hamtopenda kuweza kufanya jambo na likaweza kuwa hilo jambo ila isipokuwa kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo hii ni katika miongoni mwa mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ni miongoni mwa fadhila kubwa ambazo ndugu yangu Muislamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyokuwa amekupitishia katika maisha yako. Yabidi tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kutupatia neema kama hii na kuwanyima wengi kabisa. Ndugu zangu Waislamu, hakika mwezi mtukufu wa Ramadhani, dakika zake, saa zake, masiku yake, makumi yake yote Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyatukuza juu ya masiku mengine. Saa zake ama dakika za mwezi mtukufu wa Ramadhani ni dakika ambazo zilizokuwa na fadhila kinyume cha miezi mingine. Masaa yaliyokuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni masaa yaliyokuwa na utukufu kinyume cha miezi mingine. Makumi yaliyokuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni makumi ambayo yaliyokuwa na utukufu kinyume cha miezi mingine, bali katika Ramadhani hiyo hiyo katika makumi yake pia yamezidiana daraja na utukufu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, ni kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, na shukurani kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala si kunyoosha mikono yako juu tu kwa kusema alhamdulillah, bali umshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala katika neema aliyokupatia, umshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala katika vitendo, kwani miongoni mwa shukurani ni kuweza kutumikia katika awamirullah, ni kuweza kuitikia mwitikio Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kile ambacho alichokuwa amekuamrisha, na uweze kukatazamika katika kile ambacho alichokuwa amekukataza. Na huu mwezi mtukufu wa Ramadhani, ndugu zangu Waislamu, uko na utukufu na uko na baadhi ambao ya mambo yaliyokuwa hasa katika mwezi huu, kinyume cha miezi mingine ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyokuwa ameiumba. Na hii katika hadithi ya Abi Huraira ambao iliyokuwa katika Sahihaini Bukhari na Muslim waliowafikiana katika usahihi wake, anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idha dakhala ramadanu futihat abwabul janna wa ghuliqat abwabu jahannam wa sulsilati shayatin. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema pindi itakapokuwa mwezi mtukufu wa Ramadhani umeingia, basi kitu cha kwanza hufunguliwa milango ambao ya pepo, wa ghuliqat abwabu jahannam, na milango ya jahannam ya moto hufungwa, wasulsilati shayatin, na hupigwa minyororo hufungwa mashaitani. Na katika riwaya ambayo ya Tirmidhi na Ibn Majah na wengine wao, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, idha kana awwalu lailatin min shahri Ramadan, pindi utakapokuwa usiku wa kwanza katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, sufidati shayatin, mashaitani hufungwa fungwa, wa maradatil jin, na majini wale ambao waliokuwa na vichwa vigumu, wa ghuliqat abwabu nar, na milango ya moto hufungwa, falam yuftah minha babun, hakufunguliwi hata mlango mmoja katika miongoni mwa milango ya moto. Wafutihat abwabul janna, na hufunguliwa milango ya pepo, falam yughlaq minha babun, hakufungwi hata mlango mmoja. Wayunadi munadi, na hutangaza mtangazaji akisemaje, ya baghi alkhairi aqbil, ewe mwenye kuitafuta kheri, kheri hiyo hapo imekabilia na zama za kutenda kheri na zimefanya nini, zimefikia, basi kheri hiyo hapo ikabili. Wa ya baghi shari, ewe mwenye kutaka kufanya shari, aqsir, ikiwa hutaki kuacha shari yako basi punguza, kwani huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Madhambi ambao utakayotenda mwezi mtukufu wa Ramadhani ni tofauti, malipo yake ni makubwa zaidi kinyume cha miezi mingine. Kwa hivyo punguza madhambi. Walillahi utaqa'u minan nar wadhalika kulla laila, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huhurisha watu, huwacha watu huru kutokana na moto, na ofa hiyo inatoka kwa kila usiku, kwa kila usiku wa Ramadhani. Basi kuna magurupu fulani ambayo majina yao yaliyokuwa katika listi ya watu wabaya, majina yao yalikuwa katika idadi ya watu wa moto, kutokana na shari walizoziacha, kutokana na kheri nyingi ambazo walizokuwa wamezifanya. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika fadhila zake na rehema zake akatoa majina yao katika listi ya watu wabaya, yakafutwa majina yao katika listi ya watu wa motoni, yakawekwa katika wachaji Mungu, wale ambao watakaoingia katika milango ya pepo. Allahumma ja'alna minhum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunakuomba utujalie miongoni mwa wale ambao majina yao yaliyofuta katika miongoni mwa watu wabaya. E Mwenyezi Mungu, tunakuomba utujalie wale ambao walioachwa huru katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, wanao waliokubaliwa matendo yao. Kwani ndugu yangu Muislamu, sio kwa kila mfungaji Ramadhani hukubaliwa amali zake, sio kwa kila mfungaji wa Ramadhani hukubaliwa somo yake. Kuna wengine wetu tutafunga saumu na mwezi mtukufu wa Ramadhani utaisha tukiwa na mirundiko ya madhambi yetu bila kupata msamaha wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wengine wetu Ramadhani itatufikia na tutaifunga na hatutopata thawabu za Ramadhani. Tunakuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala an taj'alana min al-maqbulina fi siyamihim wa jami'a a'malihim fi hadhihi ash-shahr.
Tunakuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala utujalie miongoni mwa wale ambao waliokubaliwa matendo yao, saumu zao, ibada zao kwa ujumla katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwani ndugu yangu Muislamu, kuna wengine ya kwamba watafunga watambulia patupu bila kupata thawabu yoyote. Watafunga saumu ya Ramadhani, kwani funga kwao watafaidika nao ni kushinda na njaa na kiu peke yake bila kupata thawabu aina yoyote. Ndugu zangu Waislamu, kwani saumu sio kujizuia kula na kunywa peke yake, bali saumu ni kujizuia kwa kila alichokuwa amekikataza Allah Subhanahu wa Ta'ala. Uziwie ulimi wako kutovukia mipaka watu, uziwie ulimi wako kwa kutotamka maasia ila isipokuwa ni kheri, uziwie macho yako yasiangalie ila isipokuwa mambo ya kheri, ya shari uyaziwie, uziwie masikio yako yasisikilize ila isipokuwa ya kheri, uziwie viungo vyako visifanye maovu ila isipokuwa kheri. Utafaidika katika somo yako, la sivyo bali utafunga ndugu yangu Muislamu na hautofaidika chochote, na itabaki listi yako kuwa katika miongoni mwa wale ambao watu wabaya. Ndugu zangu Waislamu, hadithi hii ambayo tuliokuwa tumeisoma karibuni, ambao iliyokuwa katika Bukhari na Muslim na iliyopokewa na Abi Huraira radhiyallahu anhu, hadithi hii iko na fadla nyingi kabisa na iko na mambo mengi kabisa ambao iliyokuwa imetuelekeza ama inayohusikana na katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Jambo la kwanza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani imehusikana na jambo hili la kwanza, fathu abwabul janna, kufunguliwa milango ya pepo. Kwa nini ifunguliwe milango ya pepo kinyume cha miezi mingine? Miezi mingine kwa nini isifunguliwe milango ya pepo ukafunguliwa mwezi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Ulama wanasema futihat abwabul janna, hufunguliwa milango ya pepo likasratil a'mali saliha, kutokana na matendo mema mengi kabisa waumini ambao wanaoyatenda. Kwa hivyo kutokana kheri ambao nyingi inaotendeka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili aweze kuwapatia tamaa kubwa kabisa wenye kutenda matendo kama hayo, ukafunguliwa mlango wa pepo ili waweze kuwa na tamaa ndefu ya kuweza kufanya nini, kuweza kutenda mema. Kwani hata wale ambao waliokuwa ni Waislamu katika miongoni mwa watu ambao waovu, pindi unapofika mwezi mtukufu wa Ramadhani huingiwa na hofu na woga mwingine ambao tofauti ambaye aliyokuwa hako nao, hata akiwa ya kwamba yeye hafungi, lakini ana woga fulani ambao unaomwingia asiweze kuyatenda matendo kama haya. Ni kwa sababu gani? Allah Subhanahu wa Ta'ala ana mambo mengi kabisa huyatenda. Jambo la pili alilolizungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa mambo ambayo yanayohusikana katika huu mwezi, wa ghuliqat abwabu nar, ni kufungwa milango ya moto. Kwa nini ifungwe milango ya moto? Isiwezi kufungwa miezi mingine ukafunga katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Wanasema wanavyoni, wa ghuliqat abwabu nari rahmatan bilmu'minin, hufungwa milango ya moto kwa rahma Allah subhanahu wa ta'ala, kuwaruhumia waumini, liqillati ikhtirafihim almaasi fi hadhihi shahr, kutokana kupunguza maovu yale ambao waliokuwa yanatenda, basi huyapunguza katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kadhalika katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, mambo ambayo uliohusika kinyume cha miezi mingine, tasfidu shayatin, ni kufungwa mashaitani. Kwa sababu gani wafungwe mashaitani? Allah subhanahu wa ta'ala aliyafunga mashaitani kutokana na utukufu wa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, Waislamu ama waumini kuweza kuachana na maovu ambayo kuyatenda, milango ya pepo ikaweza kufungwa ili mashaitani haya fala yakhlusuna fihi ila ma kanu yakhlusuna ilayhi fi ghairi, wasiweze kuwafikishia madhara waumini kadri ama kiasi ambacho walichokuwa wanaweza kuwafikishia katika kinyume cha miezi mingine. Kwa hivyo fadhaili shahr, katika utukufu wa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, anna Allah subhanahu wa ta'ala ikhtassa bi faridati siyam, Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala aliuhusisha mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kwa funga ya saumu. Wa huwa min afdali al-a'mali al-muqarrabatu ilayhi subhanahu, na kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani ni miongoni mwa matendo ambayo yaliyokuwa yana utukufu zaidi na ni miongoni mwa matendo ambayo yanomkaribisha Muislamu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sababu yake na miongoni mwa sababu ambayo maghfiratun ma taqaddama min adh-dhunubi, na ikawa ni sababu ya Muislamu kama huyu kwa kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kusamehewa madhambi ambayo yaliyokuwa yamepita ambaye aliyowafanya. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ambayo iliyo sahihi katika Bukhari na Muslim, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man sama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yeyote atakayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, atakayefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani imanan, hali ya kuwa yeye anamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, imanan, anaamini ya kwamba ni miongoni mwa hukumu za Mwenyezi Mungu, imanan, anaamini ni katika miongoni mwa faridha za Allah subhanahu wa ta'ala, wahtisaban, huku ikiwa kwamba akawa anajihesabia thawabu kutokana katika mema ambayo aliyokuwa ameyatenda, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, husamehewa madhambi yake ambaye aliyokuwa ameyafanya nini, aliyatenda. Katika riwaya nyingine asema, man qama ramadhana imanan wa ihtisaba, atakayesimama mwezi mtukufu wa Ramadhani, bimaana kuja na katika ibada ambazo za sunna kama salatu tarawih na qiyamu laili, hali ya kuwa yeye humwamini Allah subhanahu wa ta'ala na hutaka thawabu katika kutenda hayo, basi Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala humsamehe kwa kutenda matendo kama hayo mja kama huyo, ili aweze kusamehewa madhambi yake yale ambayo yaliyokuwa yametangulia. Na katika mambo ambayo yaliyokuwa hasa katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni katika hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pindi aliposema, kullu ibn adam yudha'af, kwa kila mwana Adam matendo ambaye anayoyatenda basi huzidishiwa, alhasanatu bi'ashari amthaliha ila 700 dhifin. Mtu atakapotenda yani jambo moja jema, basi hulipwa mara 10 yake mpaka mara 700, hulipwa mara 10 mpaka mara 700. Qala Allahu azza wa jalla illa sawm, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema ila isipokuwa saumu tu, fa innahu li wa ana ajzi bihi, isipokuwa saumu, kwani saumu ni ya kwangu na mimi ni mwenye kuilipa. Ndugu yangu Muislam, inamaanisha kwamba kwa kila amali ambayo utakayoitenda, kwa kila jambo ambalo utakaolitenda, thawabu yake ni yenye kujulikana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wenye kuandika thawabu, basi hujua ya kwamba mtu huyu pindi atakaposoma herufi moja katika Qur'ani ana thawabu ngapi, pindi mtu huyu atakaposwali ana thawabu ngapi, pindi mtu huyu atakapokuwa ametoa sadaka akona thawabu kiasi gani, ila isipokuwa saumu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alizungumza katika mfano wa sadaka akasema, mathalu alladhina yunfiquna amwalahum fi sabilillah kamathali habatin anbatat sab'a sanabil fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema mfano wale watu ambao wanaotoa sadaka zao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, ama wanatoa sadaka zao kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mfano wa thawabu ambazo wanazozipata watu kama hao ni kama mfano wa ule mkulima mlimaji wa shamba, akapanda shamba lake punje moja ya mahindi akaipanda, basi punje kama ile ikaweza kuota. Ilipokuwa imeota ikatoa mahindi 7, na kwa kila hindi moja ndani yake kuna punje 100. Alipanda punje moja ikatoka mahindi 7, na kwa kila mahindi moja ikawa ina punje 100, akapata faida 999 kwa punje moja ambaye aliyokuwa ameipanda. Na hii ni mfano wa mtoaji wa sadaka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na aya hii, ndugu zangu Waislamu, tuliileta kwa kuonyesha mfano ya kwamba kwa kila amali ambayo unaoitenda bali inajulikana thawabu zake mbele ya malaika wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, ambao waliokaa katika mabega yako, ambao ni Raqibu na Atida, wao wenye kuandika thawabu zako ambazo unazozitenda ama mema yako ambayo unayotenda, pindi aliposema Allah Subhanahu wa Ta'ala, ma yalfidhu min qawlin illa ladayhi raqibun atid, hakuna neno lolote ambao utakaolitamka liwe ni jema ama liwe ni baya, ila isipokuwa limeandikwa. Raqibun na Atid, kazi yao ni kuandika. Ni malaika wawili Allah Subhanahu wa Ta'ala amewakilisha, wa kushotoni kazi yake ni kuandika maovu ambayo wenye kuyatenda na mwenye kuyatamka, wa kuliani kuandika katika mema ambayo unaoyatenda. Inamaanisha kwamba thawabu unazozitenda wao wanajua kwa kila jema utakaolitenda wao wanalijua, illa saum, ila sipokuwa saumu peke yake. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema fa innahu li wa ana ajzi bi, hakika saumu ni ya kwangu mimi, saumu ni ya kwangu mimi, wa ana ajzi bihi, na mimi ndiyo mwenye kuilipa. Yada'u shahawatahu wa ta'amahu min ajli, huacha mfungaji matamanio yake, huacha mke wake aliyokuwa halali, huacha chakula chake kilichokuwa ni halali kwake, wa ta'amahu min ajli, huacha haya yote kwa ajili yangu mimi. Lisaimi farhatani, farhatun inda fitrihi wa farhatun inda liqa'i rabbi, hakika mfungaji ako na furaha mbili ambazo atakumbana nazo, moja katika uhai wake na nyingine pindi atakapokutana na Mola wake Azza wa Jalla. Furaha atakayekuwa nayo katika dunia ni baada ya kutimiza funga yake, kufikia magharibi, kufuturu kwa kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kukamilisha katika ibada yake. Huwa na furaha mfungaji na akiwa na hamu ya kula na kunywa. Ndio maana utaona ndugu zangu Waislamu, pindi itakapofika Ramadhani, mfungaji yule mwenye kufunga basi mchana hutamani vingi, akatayarisha mandazi pale, maembe pale, ugali pale, chapati pale, kwa kila chakula kinatayarishwa. Kumbe maskini ya Mungu hatoweza kula isipokuwa ni kidogo. Hutayarisha hivyo vyote kutokana na furaha ambayo kwa kila madakika anaokaribia kuwa na furaha sasa ya kwamba mimi natimiza katika amri Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyokuwa amenipatia. Bwana Allah Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema katika hadithi al-Qudsi, walikhulufu fihi atyabu inda Allahi min rihi al-miski, na mabadiliko ya mdomo wake huyu mfungaji basi inapendeza mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zaidi kuliko mafuta ambao yaliyokuwa ya miski. Hadithi hii ndugu yangu Muislamu iko na faida nyingi kabisa ndani yake iliyoeleza. Kwanza kabisa ni kueleza kuonyesha utukufu wa saumu katika pande nyingi kabisa. Jambo la kwanza Ikhtisasu Allah azza wa jalla sawma lahu, ni Allah subhanahu wa ta'ala kuhusikana na saumu kuwa ni ya kwake. Kwa nini ibada zingine si za kwake Mwenyezi Mungu? Swala haikuwa ni ya kwake, zaka haikuwa ni ya kwake, jihadi haikuwa ni ya kwake, hija haikuwa ni ya kwake, sadaka haikuwa ni ya kwake. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatamka ya kwamba ila isipokuwa saumu ni ya kwangu? Zangu Waislamu, hapa kuonyesha wanavyoni wanasema li'annahu sirrun baina al-abdi wa rabbih, kwa sababu hii ni siri iliyokuwa kati ya mja na Mola wake. La yattali'u alayhi ahadun, hakuna yoyote ambaye mwenye kumjua. Ni nani anaweza akaapa kuwa fulani amefunga? Hakuna. Je, mfungaji huyu kuna askari yoyote ambaye anomfuata nyuma yake? Akiingia chooni anaingia naye, akiingia chumbani anaingia naye, akienda sehemu yote huenda naye? La, bali ameacha haya yote kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akaacha mke wake wa halali wake, hali ya kuwa yeye ako na uwezo wa kumkaribia wakati wote. Akaacha kula kwake kwa ajili ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Basi ikawa saumu ni amali ambayo iliyokuwa na karibu na ikhlasi kuliko amali zozote, kwani amali zingine huwezi zikaingia kujionyesha onyesha ama ikaingia ria. Wanisikilize watu kwa sababu mimi ni msomaji wa Qur'ani vizuri, watu wasikilize. Nitatoa sadaka ili watu waweze kunisifia mimi ni mtoaji sadaka, kwa sababu pindi ninapotoa kwa kila mtu huniona. Ni swali swala ili watu wanisifie wakasema fulani masha Allah ni msalihina, yeye akiswali swala sunna zake hazimpiti. Basi huenda kukaingia kujionesha onyesha, kwa sababu ni mambo yanaonekana kwa kila mtu. Lakini saumu si amali ambao inaonekana kwa nje, ni amali iliyokuwa itikadi yake na vitendo vyake viko katika nia. Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asiyafiche malipo ya mwenye kufunga? Kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asiseme ya kwamba somo ni ya kwangu, ikiwa huyu mtu amejizuia kula na kunywa kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, basi ikawa somo imehusikana na yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala, kinyume cha matendo mengine. Yad'u shahawatahu wa ta'amahu min ajli, ya kwamba sababu muhimu ya kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyoitaja kwamba somo ikawa ni ya kwake, akasema kwa sababu mfungaji huacha kula kwake, huacha matamanio yake. Kwa sababu gani? Kwa sababu yangu mimi peke yangu. Jambo la pili, anna al-a'malu tudha'afu bi'a'dadin ma'luma, hakika amali ya kwamba hulipwa na huzidishwa katika malipo ambayo yanayojulikana kuanzia 10 mpaka kufikia mara 700 mpaka kuzidi hapo, mpaka kufikia mara 700 ama kuzidi, illa saumu, ila isipokuwa saumu. Fa inna Allah ta'ala qala fa innahu li wa ana ajzi bi, isipokuwa saumu Allah subhanahu wa ta'ala akasema saumu ni ya kwangu mimi na mimi ni mwenye kuilipa. Falaisa aljazau bihi adadun muayyan, hayakuwa malipo yake ikawa ya kwamba ni idadi ambao yenye kujulikana. Hapa ndipo ambapo wanavioni wakasema hata malaika wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao aliyokuwa amewakilisha kuandika matendo ambayo ya waja wanayoyatenda, Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaficha thawabu za mwenye kufunga, aliwaficha na sababu ya kwamba ni zawadi kubwa ambayo isiyojulikana mfano wake ila isipokuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sababu ya kwanza, kwani saumu imekusanya sampuli tatu ambazo imekusanya mambo matatu mfungaji. Jambo la kwanza, Allah Subhanahu wa Ta'ala alisema katika kitabu chake tukufu, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Sadaqallahu al-azim. Hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwalipa wale ambao wenye subira malipo yao bila hisabu. Je, saumu haikuwa na subra ndani yake? Mfungaji ako na subra aina tatu pindi ambapo anapokuwa amefunga. Jambo la kwanza, sabrul alamil juu wal atash, kufanya subra ya nini? Ya njaa na kiu. Akawa anajiziwia aliyakuwa maji yake anayaona masha Allah, maji ya baridi kabisa, lakini akawa amejiziwia min khashiyatillahi, kwa sababu ya kumcha Mwenyezi Mungu. Mungu yule aliyowafanya maji yale kuwa ni halali kwake, alimharamishia kuyatumia mchana wa Ramadhani, kwani yeye hana udhuru ya kuweza kuyatumia. Je, hakuwa na subra mtu huyo? Wasabru ala ta'ati llah, na kufanya subra katika taa ya Mwenyezi Mungu, kumtii Mwenyezi Mungu. Aliacha kula na kunywa kwa sababu gani? Anamtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wasabru ala ma'siyati llah, na kufanya subra kutotumia kinywaji chake, kutotumia kitu ambacho kilichokuwa ni halali kwake, kwa sababu kutumia katika vitu vile ambavyo Mwenyezi Mungu alivikataza hali ya kuwa umefunga ni kumaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo kwa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huyu mtu akawa amejizuia kwa kumaasi Mwenyezi Mungu kwa kutumia mke wake mchana wa Ramadhani, kwa kutumia kinywaji katika mchana wa Ramadhani, kwa kutumia kula katika mchana wa Ramadhani, akawa amejizuia haya ili asimuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ulama wanasema fatajtamu fihi anwa'u sabru thalath, basi hukusanyika mambo matatu ambayo katika miongoni mambo ambayo ya subra hayo ambayo tuliokuwa tumeyataja. Kadhalika hadithi imesema anna saumu junna, ya kwamba saumu ni kinga, wiqayatun li sahibihi min al-laghwi warrafi, ya kwamba humlinda mfungaji wake kutokana na kufanya nini? Al-laghwi, kufanya upuzi, mala maana fi, katika mambo ambayo yaliyokuwa hayana maana yote ya kipuzipuzi. Kuna baadhi ya watu wana michezo michezo fulani, basi huyafanya fanya katika Ramadhani ili ya kwamba asikue ya kwamba akapotezea muda wake, ya kwamba akakawa anaangalia movie fulani kwa sababu ya saumu, hana lolote la kufanya. Kwa nini usiangalie mawaidha ukaweza kufaidika ndani yake? Kwa nini usisikilize Qur'ani ikawa ni faida juu yako, ukakaa ukawa unaangalia wazungu na Waswahili ambao waliokuwa ya kwamba kazi yao ni kupotosha watu tu, basi ukawa unaangalia hao kinyume pale ambapo ulipokuwa unatakikana uweze kuifaidikia mwezi wako mtukufu wa Ramadhani, ukawa unachuma hasara ndani yake. Kwa hivyo Allaghwi warafath kadhalika, kuweza kuachana nini? Arrafath, ulama wanasema arrafath huwa aljamaa, ni kuweza kutenda matendo ambayo katika nini, katika matendo ya ndoa, ama jami'ul athami, kuweza kuachana na maovu yani maovu yote. Walidhan qala wa idha kana yawma sawma ahadikum fala yarfuth wala yaskhab fa in sabahu ahadun aw qatalahu falyaqul inni imru'un sa'im, ya kwamba kwa vile ndivyo mbara Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, pindi itakapokuwa siku ya mmoja wenu katika funga yake, basi asiwezi kufanya nini? Asifanye rafath, asifanye katika yani fawahish, asifanye jamaa, asifanye maovu, wala asipigepige kelele bila sababu. Fa in sabahu ahadun au qatalahu, pindi atakapokuwa ya kwamba mmoja wenu ya kwamba akawa amefanya nini, amemtukana au akataka kufanya nini, kupigana naye, basi yeye aweze kuziwia na maovu ya ule mtu aliyomkabili nao, ayafanye nini, ayazuie na mambo mazuri, amwambie mimi nimefanya nini, nimefunga. Kwa hivyo ndugu yangu Muislam, hizi ni katika miongoni fadla ambazo zilizokuwa zimetaja katika hadithi hii na zina hazipatikani ila isipokuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kadhalika hadithi ikasema ya kwamba saumu ni junna, humlinda katika sahibu wake yule ambaye aliyokuwa amefunga kutokana na nini? Humlinda kutokana kuweza kumvukia mipaka mtu mwingine, kumvukia mipaka mtu mwingine kutokana na kutukana ama kutokana kutukanana. Haya yote ni katika mambo hufanya nini? Humlinda mtu katika somo yake, kwa sababu asomu laysa siyamu min aljui wal atash, sio kufunga ni kutokana kujizuia kula na kunywa peke yake, bali funga ni kujizuia kwa kila ambacho Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alichokuwa amefanya nini, amekukataza. Kwa hivyo mfungaji humkataza saumu yake asiweze kufanya mambo kama haya, kumtukana mtu, kumsengenya mtu, kumvukia mipaka mtu, humkataza sababu hulinda saumu yake isiweze kufanya nini, kuweza kukosa ajira, kwa sababu somo iko na mambo mawili. Kuna jambo ambalo huharibu somo yenyewe dhati yake, ni kama nini? Kukutana na mke wako katika mchana wa Ramadhani, kula katika mchana wa Ramadhani, kunywa katika mchana wa Ramadhani, kutumia baadhi ya vitu fulani ambavyo katika mchana wa Ramadhani ambavyo vinavotia nguvu katika mwili, kama sindano fulani za vitamini ambazo hutumia ama drip fulani ambazo za maji mtu huweka katika mwili, kwa sababu humletea nguvu na kumuondolea kile kiu ambacho alichokuwa yuko nacho na kumuondolea, yani kumuondolea ile njaa. Kwa hivyo vitu hivi vyote vitakuwa vimefanya nini? Vimeharibu saumu. Na hivi ni kuharibu saumu. Kuna kitu ambacho haikuharibu saumu dhati yake, bali ikachukua thawabu zote za mfungaji, akafunga mfungaji na asikuwe na thawabu. Ni kufanya nini? Kusengenya, kutukana, kusikiliza mabaya, kuangalia mabaya, huondoa thawabu za mfungaji na akawa amebaki sifuri, na ikawa somo yake ni kujizuia kula na kujizuia kunywa peke yake, asikue ana thawabu yoyote katika nini, katika funga yake. Kwa hivyo somo ni kinga ya kwamba humlinda kwamba mtu wake asiweze kufanya maovu kama haya. Wa huwa wiqayatu lisahibi minan nari, na kadhalika ya kwamba humlinda yule mfungaji wake kutokana na nini? Katika moto. Kwani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema innama siyamu junnatun yastajinnu biha al-abdu minan nari, hakika saumu ni kinga hujikinga nayo mtu kutokana na nini? Kutokana na moto. Jambo la nne katika hadithi ambayo iliyokuwa imezungumza anna khulufu famu saimi atyabu inda Allahi min rihil miski, hakika mfungaji ambaye aliyekuwa amefunga harufu mbaya ambayo humtoka kinywani kwake, basi harufu hii hupendeza mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko mafuta ya miski, ni mafuta ambayo yalikuwa yenye harufu mzuri. Kwa hivyo katika mabadiliko katika mdomo wa huyu mfungaji yakawa yamepatikana, harufu hii imeletwa na nini na imesababishwa ni nini mpaka ikawa imekuja harufu kama hii? Harufu hii imeletwa kutokana na woga wa Mwenyezi Mungu. Harufu hii ikawa imeletwa na uchaji Mungu, kwa sababu mfungaji pindi alipojizuia kula na kunywa, ikawa tumbo lake likawa halina kitu, halina unyevunyevu wowote ambao unaweza ukazuia ile harufu, ikasababika kuweze kutoka harufu kutoka katika tumboni kufikia kwenye kinywani, ama kutoka tumboni kupitia kinywani. Imeletwa na nini? Imeletwa na uchaji Mungu. Kwa hivyo hii harufu ikawa ya kwamba ni harufu iliyokuja kutokana na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini isikuwe inampendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikiwa hii harufu imeletwa na woga wake? Kwa hivyo ikawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala harufu hii ikawa inampendeza kwake yeye zaidi kuliko mafuta ya miski, kwa sababu ni miongoni mwa harufu zilizokuja kutokana na uchaji Mungu.
kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faida ya tano katika hadithi ambao inazungumza ya kwamba mfungaji atakuwa na furaha mbili. Furaha moja katika dunia ya kwamba ikmali hadhihi alibadati alazima, katika kuitimiza ibada hii tukufu, wa hadhihi min a'zam ni'matillah, na hii ni katika neema ambazo zilizokuwa kubwa kabisa, ambao kuweza kufunga mchana. Wengine wetu tukawa tunafunga masaa 17, ya kwamba mtu kujizuia kula kunywa, ya kwamba kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini mtu asiweze kufurahi pindi inapofikia magharibi, ikiwa kwamba saumu yake imesalimika na akaweza kufikia ufuoni salama na kuweza kuepukana na mawimbi ya bahari mpaka kufikia ufuoni salama nyumbani kwake? Kwa nini asifurahike? Ikawa ni lazima aweze kufurahika katika kuitimiza neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kadhalika ikawa ni furaha kwake vitu vilivyokuwa ni haramu kwake kuvifanya, basi vitakuwa ni halali kwake katika miongoni mwa kukutana na mke wake na katika kutumia kinywaji ama kuweza kula. Hii ni katika furaha ambayo mfungaji ataweza kukutana nayo pindi ambapo atakapokuwa amefungua. Furaha ya pili ni pindi ambapo atakapokuwa anakutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili akakute thawabu zake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambazo hakuna hisabu ambayo iliyokuwa maalumu ambayo iliyotajwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kumlipa kiumbe chake kadri ambacho anachoweza kukiridhika mpaka ya kwamba kuridhika. Ndipo pale Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema lamma udkhila ahlul janna janna, pindi watakapokuwa wameingizwa watu wa peponi peponi, Allah Subhanahu wa Ta'ala atauliza ya ahlul janna aradhitum, je, watu wa peponi mmeridhika na katika neema ambazo nilizokuwa nimewapatia mmeridhika? Allah Subhanahu wa Ta'ala huwauliza watu wa peponi, Mwenyezi watajibu wakisema wama lana la narda ya Rabbi, kwa nini Mwenyezi Mungu tusiweze kuridhika kutokana umetupatia katika neema ambazo zilizokuwa kubwa kabisa? Allah Subhanahu wa Ta'ala atauliza, je, kuna kitu ambacho kilichokuwa kimewabakilia ambacho mnataka kutimiziwa? Watasema la ya Rabbi, hakuna chochote kilichokuwa kimebakia. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema ya kwamba kuna kitu kimoja ndicho ambacho neema moja ndiyo ambayo iliyokuwa imewabakia, uhilla alaikum ridwani fala aghdabu alaikum ba'd, ya kwamba baada ya leo radhi zangu zimewafikia na sitofanya nini, sitowakasirikia tena baada ya leo. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala kujiondoa hijabu yake na waumini kumuona moja kwa moja Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Ni pale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, innakum satarawna rabbakum yawmal qiyama, ya kwamba hakika nyinyi mutamuona Mola wenu siku ya Kiyama, kama vile ambavyo Lailatul Badri, siku ambayo ya mbala mwezi ambapo unapotimia siku 13, unapokuwa mwezi unaangaza, unapokuwa uko katikati ya samai, ya kwamba hata sindano ikiwa imeanguka chini ukawa unaiona kama, yani unaiona sindano ndogo ukawa unaiona kutokana na mwangaza nuru ya mwezi ambayo inaotoka. Ndivyo mtamuona Mola wenu. Je, mnakuwa mnajidhikisha katika kuangalia mwezi pindi utakapofikia 13? Kuna dhiki fulani, ama kwa kila mmoja amesimama sehemu yake anauona vizuri? Kwa kila mmoja atakuwa amesimama sehemu yake bila kumdhikisha mwenzake na kuweza kuona mwezi bila dhiki ya aina yote. Na hivyo ndivyo ambavyo mtakavyomuona Mola wenu siku ya Kiyama. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema lilladhina ahsanul husna wa ziyada, wale ambao waliokuwa wametenda mema watalipwa na mema yao na watalipwa na ziada. Aziyadatu huwa nadhuru wajhi llahi alkarim, ni kuweza kuangalia uso wa muumbaji yule ambaye aliyetuumba Allahumma ij'alna minhum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunakuomba utujalie miongoni mwa wale ambao watakaoneemeshwa siku ya Kiyama katika neema ya kumwona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo furaha miongoni mwa furaha atakayolipa mfungaji siku ya Kiyama itakuwa ni thawabu ambayo isiyokuwa haijulikani ila isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na yeye itakuwa ni furaha kubwa zaidi kwake, na thawabu hizo atakuwa ni mwenye kuzihitaji zaidi mfungaji. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah biqalbin salim, siku ambayo mali wala watoto hawatosaidia chochote ila isipokuwa atakayekuja na moyo ambao uliosalimika kutokana na maovu na kabairi na shirki na ushirikina na maovu, huyo peke yake ndiyo ambaye atakayekuwa amefaulu. Kwa hivyo mfungaji siku hiyo itakuwa ni furaha kubwa kwake zaidi, kwani thawabu zake zitakuwa ni nyingi zaidi zisizojulikana ila isipokuwa ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, katika fadhaili za saum ni katika hadithi ya Sahal ibn Sa'd radhiyallahu anhu, Allah Subhanahu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema inna fil jannati babun yuqalu lahu ar-rayyan, hakika katika pepo kuna mlango ambao unaitwa Rayyan, yadkhulu minhu as-saimun, ya kwamba siku ya Kiyama watu wafungaji, ni mlango special huo unaitwa Rayyan, wataingia wale ambao wafungaji peke yake. Yadkhulu minhu saimuna yawm alqiyama la yadkhulu minhum ahadun ghairu, hakutoingia mtu yoyote ila isipokuwa wao. Allah Subhanahu wa Ta'ala atasema aina saimun, wako wapi wale ambao waliokuwa wamefunga? Watakuja, watafunguliwa huo mlango na wataingia katika huo mlango. Fa idha dakhalu ughliq lam yadkhul minhu ahadan, pindi watakapoingia basi hufungwa huo mlango. Ni mlango special kwa wafungaji na hakuna mtu mwingine atakayeingia ila isipokuwa wowo. Imamu Nisai amezidisha na Ibn Khuzaima anasema man dakhala shariba wa man shariba lam yadhma abadan, na atakayeingia huo mlango basi atakunywa kinywaji, na atakayekunywa hicho kinywaji basi hatoshikwa na kiu kamwe kabisa. Kwa hivyo hizi ndugu zangu Waislamu ni baadhi ambao fadhaili za siyamu ama fadhili ambazo za saumu ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyokuwa amezifaradhisha katika huu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo ni kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kutufikisha sisi katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, na kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ukweli kabisa na kwa kutenda bidii kubwa na kuweza kutenda bidii kubwa katika taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika sampuli ambazo za ibadat tuzitende. Uangalie ni ibada gani ndugu yangu Muislamu uliokuwa huifanyi katika miezi mingine ambayo ilikuwa ya Ramadhani, basi katika Ramadhani uweze kuifanya. Sio ya kwamba tu ikiwa ni somo watu wote hufunga, ikiwa ni swala ulikuwa unaswali miezi yote ama miaka yote ulikuwa unaswali. Je, Ramadhani ilipokuja ni ibada gani ambayo ulikuwa huifanyi ndugu yangu, ambao Ramadhani ikawa ni sababu iweze kukuzidishia? Kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya kwamba yeye amefanya nini? Amewaletea mwezi mtukufu wa Ramadhani ili mweze kumcha Mwenyezi Mungu. Inamaanisha mlikuwa hamchi Mwenyezi Mungu kabla ya hapo, mlikuwa mnamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini Ramadhani iwazidishie kumcha Mwenyezi Mungu. Ramadhani iweze kuwazidishia kumcha Mwenyezi Mungu. Kumcha Mwenyezi Mungu ni kutenda yale ambaye aliyokuwa ameamrisha na kuachana yale ambaye aliyokuwa ameyakataza. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kile ambacho tunachotakikana katika mwezi mtukufu huu wa Ramadhani, iwe ni sadaka zetu ziwe ni nyingi, wala sitokuambia mpatie fulani na fulani.
Lakini tu angalia miskini ni nani katika jamaa zako na ndugu zako na katika ndugu zako Waislamu kwa ujumla, ni nani maskini? Basi uangalie, je, katika miezi mingine kabla ya Ramadhani ulikuwa unafanya, ulikuwa ufanye? Ramadhani umepata funzo gani? Ikawa kutoa sadaka kwako kukawa ni kwingi. Angalia ulikuwa unasoma Qur'an kabla ya hapo, kama ulikuwa unasoma kiasi gani? Ramadhani imekuzidishia kitu gani? Basi iwe umezidisha kiasi kama hicho ambacho ulichokuwa unafanya. Angalia katika miezi mingine ulikuwa unaswali sala za wajib peke yake, ulikuwa sunna unaziswali? Hapana. Ramadhani imekuzidishia nini? Imekuzidishia ya kwamba baada ya sala za wajib sasa umeongeza na swala zingine ambazo za sunna. Ulama wanasema ya kwamba ibada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, sunna ibada yote ya sunna inayotendwa katika mwezi wa Ramadhani iko na sawa sawa na thawabu kinyume cha miezi mingine ambayo iliyokuwa si ya Ramadhani. Kwa hivyo, kwa sababu ni utukufu wa mwezi wa Ramadhani, ni lazima thawabu zake ziwe ni nyingi zaidi kinyume cha miezi mingine. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, katika miongoni mwa mambo ambayo unatakikana uyatende katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, hayahitaji pesa, hayahitaji chochote, ni dua kwa wingi, dua kwa wingi, ufanye dua, kwani mfungaji wakati ambapo alipokuwa amefunga yeye yuko na karibu zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi uwe unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila mara, uwe unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila mara, kwani hakuna asiyekuwa na shida. Kwa kila mmoja kati yetu sisi ako na shida fulani ambayo imemshika. Shida kwenye nyumba yako, baina yako wewe na mke wako, shida kwa wazazi wako, shida kwa wandugu zako, uko na shida fulani tu, shida katika afya yako, uko na mambo fulani ambayo yamekushika. Kwa nini mwezi mtukufu wa Ramadhani ukawa umekufikia usiinue mikono yako juu? Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib fa inni qaribun ujibu da'wata ad-da'i idha da'an falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Pindi walipomuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam masahaba zake, je, ya Rasulullah, Mwenyezi Mungu yuko mbali, pindi tutakapokuwa na mahitaji tupige kelele, Mwenyezi Mungu tupatie hivi, ama Mungu yuko karibu na sisi, basi tuweze kufanya nini? Tumuombe taratibu. Allah Subhanahu wa Ta'ala akajibu, wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, pindi watakapokuuliza waja wangu viumbe vangu kuhusu mimi Mola wao, basi wajibu ya kwamba mimi niko karibu na wao, mimi ninasikia wa maombi yao pindi watakaponiomba. Lakini shuruti ya kujibu maombi yao, faliyastajibu li, kwanza waniitikie mimi, waliu'minu bi, na waniamini mimi. Hiyo ni shuruti ya kukubaliwa maombi yako, na wewe umeshaitikia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, umeshafunga, umekuwa Muislamu. Kwa nini Allah Subhanahu wa Ta'ala asikuwe ni mwenye kukuitikia maombi yako? Na usisahau ndugu yangu, kwa kila unapomwomba basi uko na wazazi. Usisahau wazazi wako wako na haki na wewe, wawe wako hai ama wawe wamekufa, wanakudai haki, waombee Mwenyezi Mungu. Sio shukurani, alhamdulillah, mimi sasa niko free, mimi niko na huru, mzazi wangu nishamzika tayari, hakuna mtu yote ananiambia fanya hivi fanya kile, mimi niko na huru. La, mzazi wako yuko amekufa, bado alichokuwa amekukataza amekukataza, yuko hai bado uweze kuwa bari. Na katika kuwa mwema katika wazazi, basi ni kuweza katika amri alizokuwa amezikupatia uweze kuzitumikia. Basi muombee mzazi wako. Miongoni mwa sababu za adhabu al-qabri kukatika ndani ya kaburi ni duaun waladun liwalidihi, ni dua ya mtoto kumwombea nani? Kumwombea mzazi wake. Kwa hivyo ndugu yangu Muislamu, chansi imekuja, haujui mzazi wako yuko katika hali gani, aliyokuwa kaburini kule, hujui yuko katika hali gani, anapata adhabu, anafanya nini, yuko katika rahma. Basi dua yako peke yake ndiyo nguzo moja muhimu Inaweza ikamsababishia mzazi wako aliyokuwa kule kaburini akakosa, akafutiwa adhabu na akawa rahma zikawa zinamfikia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia hayo, na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametufundisha hayo. Alwaladu salih yad'u lahu idha mata ibnu adam inqata amaluhu illa min salat illa min thalatha. Mwanadamu pindi atakapokufa mema yake yote hukatika ila isipokuwa mambo matatu. Akataja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alwaladu salih yad'u lahu, mtoto mwema kumwombea mzazi wake. Kwa nini usimwombee mzazi wako ambaye aliyotangulia kwa haki? Ikiwa yuko hai, muombee Allah Subhanahu wa Ta'ala pia amuongoze katika imani na aweze kumtia ndani ya pepo iko hai. Ndugu yangu Muislamu, dua pindi atakapokuwa Muislamu amefuturu, wakati unapofuturu unakula tende zako ama unakunywa maziwa yako ama unakunywa maji yako, uko na ofa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameitoa. Ni wakati ambapo unapofuturu basi maombi yako yanakuwa ni yenye kukubaliwa pia. Usisahau ya kwamba ukawa umekula ama umekunywa maji, basi baada ya hapo, baada ya swala ukawa unakimbilia chakula. La, nyosha mikono yako juu, ni wakati ambao ni chansi, na huenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asikujalie ukaweza kufika katika miaka inayokuja. Kwani wangapi ambao tulikuwa tuko nao katika miaka ambayo iliyopita, leo hatuko nao tena, leo hatuko nao tena, ni marehemu. Je, hatujui wengine wetu hata sala ya Idi hatutoipata. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndio mwenye kujua, lakini tusipoipata sala ya Idi, basi iwe ya kwamba kheri yetu tumeitanguliza huko mbele. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawa ni mwenye kutufurahisha zaidi kuliko hata hiyo Idi. Katika kisa ambacho kilichokuwa katika suratu Yasin, Habibu Najjar ambaye aliambiwa kwamba katika mji bwana mmoja alikuwa ameficha imani yake baina makuwa watu wake walikuwa wao wanamaasi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alipotuma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watumishi fulani katika huo mji, katika suratu Yasin, wadrib lahum mathalan ashabal qaryati idh jaa al-mursalun, pindi ilipokuwa wapigie mfano Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam watu wa mji pindi walipokuwa wamejiliwa na nani? Na mitume wa Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo pindi walipoambia mitume, ya qaumi tabi'ul mursalin, e watu wangu fateni watumishi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, fateni mitume wa Mwenyezi Mungu. Malipo yake huyu bwana ikawa nini? Ikaya kwamba ni kumua ndugu yao. Lakini angalia kifo ambacho kilichokuwa ni cha huzuni kimemletea faida kubwa kabisa. Alipouliwa tu Allah Subhanahu wa Ta'ala sema qila dukhulil janna, ingia peponi. Alipoingizwa peponi, kifo chake na pepo ikawa imefungana, yeye yuko peponi anajuta. Qala ya laita qaumi ya'lamun, lauti watu wangu wangelikuwa wanajua, bima ghafara li rabbi waj'alani minal mukramin, namna ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyokuwa amenisamehe na akanijalia miongoni mwa wale ambao waliotukuzwa. Wangelijua watu wangu wangelifanya nini? Wangeliwafuata watumishi wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ikiwa kwamba swala ya Idi hatukuiwahi, basi iwe mema yetu yamekubaliwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hapa ndipo ambapo nitakapotia nanga insha Allah mpaka kwa mara nyingine tena, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akipenda tukutane katika darsa nyingine insha Allah. Na pale ambapo nilipokuwa nimetereza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anisamehe, ni kutokana na nafsi yangu na ubinadamu wangu na usawa wangu niliozungumza ni kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukubalie matendo zetu na ibada zetu na azijalie zile ambazo zilizotenda kwa ajili yake. Ikiwa kuna swali lolote ndugu yangu Muislam katika maudhui haya ambayo tuliyozungumza ama katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, faliyatafadhala mashkuran, na ikiwa hakuna insha Allah tutie dua mpaka hapo kesho tena, Mwenyezi Mungu akipenda tukutane katika mashehe wengine kuwasikiliza. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam Sheikh, barakallahu fik. Tunashukuru sana kwa kweli darasa hili Darasa muhimu sana na nataraji kwamba sote tumefaidika kunako nasaha na kumbusho ambao umetufikishia asubuhi hii ya Jumamosi. Ndugu zangu Waislamu, kwamba shekhe, kwa wale ambao kwamba walijumuika nasi nyuma kidogo au wamechelewa kidogo, ni kwamba shekhe alikuwa akizungumzia faida au fadhila za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Amegusia sehemu nyingi sana kuhusikana na faida za mwezi mtukufu wa Ramadhani na fadhila zake. Hiyo kwa wale ambao kwamba au kumbusho tu ni kwamba kwa hakika Mwenyezi Mungu amesema kweli kabisa, ni ayaman ma'dudat, ni siku chache kabisa zenye kuhesabika. Leo tunakuwa tarehe 13, basi siku zenye kubaki zimebaki ndogo. Kwa hiyo insha Allah tuifanyie kazi zinasaha ambazo kwamba Sheikh alikuwa akitufikishia siku hii ya leo, ili tupate hizo fadhila na faida za mwezi mtukufu wa Ramadhani. Miongoni mwa faida ambazo Sheikh amezungumzia ni kwamba kuitoa sadaka kwa wingi, maana hiyo ilikuwa ni sunna yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo tujitahidi inshallah kuitoa au kutoa sana sadaka kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi kama ulivyomsikia Sheikh ni kwamba yote ambaye ana swali anakaribishwa hivi sasa. Kama kawaida yetu simu zote zitasalia kwenye mute ili kelele ambazo kwamba huwa zikijitokeza na kufungua laini zisisikike kwenye laini hizi za simu. Basi tunakuombeni mtumie text message kwenye namba hii 202 262 5134. Utume ujumbe mfupi ili tusomee swali lako kwa shekhe, au unaweza kubonyeza star mara mbili kwenye simu yako, laini yako ipate kusikika unapouliza swali. Naam, karibuni ndugu zangu Waislamu. Naam shekhe, kuna maswali kadhaa mawili au matatu ambayo yamejitokeza. Ndugu yetu wa Kanada anauliza, sema salamu, anakusolea salamu, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunashukuru sana shekhe kwa kweli kwa ukumbusho wako huu na nasaha ambazo umezitoa kwenye darasa lako hili la leo. Swali langu ni kwamba mimi, anauliza yani kwamba mimi ni mfanyakazi naona kuna kidogo kuna mashaka na shida kabisa unapoingia mwezi mtukufu wa Ramadhani kutekeleza ibada zote za katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Sasa mara nyingi huwa kidogo shaitani ananijia na nataraji au naomba kwamba siku za Ramadhani ziishe haraka ili mashaka haya yaniondokee. Je, kuwa na nadharia kama hii au na kuwa na hisia kama hizi ni dhambi? Na kama ni dhambi, je, toba yake ni ipi? Naam, mwisho wa swali.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya wa dini, sallallahu ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa ba'd. Ndugu yangu Islam, tutasema kwamba kuwa na tamaa kama hiyo kwanza si miongoni mwa sifa ambazo za mtu mu'min kuweza kuwa nazo, kwani walikuwa viongozi wema ambao walikuwa ni kiigizo chema kwetu sisi pindi inapokuwa Ramadhani imebakia miezi kadhaa, takriban miezi 6, walikuwa wakitamani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kuwafikisha ili waweze kufaidika na faida zake. Kwa hivyo ni miongoni katika mambo ambazo Muislamu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyomjalia kumneemesha katika neema kama hizo, kama vile ambavyo tulivyokuwa tumetaja katika darsa yetu hapo mwanzoni. Si miongoni mwa sifa nzuri. Kwa hivyo tutasema insha Allah, badilisha nia yako peke yake, ubadilishe nia yako na urudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwani mema yenye kutendwa ni mengi zaidi.
Kuna mema ambayo unaweza ukayatenda ni mengi kabisa, miongoni mwa istighfar na salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam unaweza ukatenda ambazo hazikuhitaji gharama ya aina yoyote na kuenda katika mizani ya hasanati zako. Na mwezi kwa matamaa yako, kwa kutamani ya kwamba mwezi uishi haraka, hautoisha hivyo, utabaki kuenda na hisabu yake ile ile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye aliyokuwa ameipanga kuisha ndiyo ambayo itakaisha. Kwa tamaa zako haitoisha vile ambavyo unavyotaka. Kwa hivyo haina haja kuweza kujiingiza katika makosa, na hatutosema ya kwamba uko na dhambi fulani ambao uliokuwa umeitenda kwa sababu ni katika tamaa peke yake tu ndio ambao umebaki nao, bali si vitendo, na ni kitu bado kimebaki katika nafsi yako. Kwa hivyo kitu chochote ambacho kitachokuwa ndani ya nafsi, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala hukukitenda. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamwandikii dhambi mja wake katika mambo kama haya, bali nitaka kuambia ndugu yangu Muislamu, tuifaidikie kwa ujumla Waislamu kwa ujumla fursa kama hii kwa kuweza kutenda mema ya aina nyingi kabisa, kwani hatujui hata hii Ramadhani yenyewe kama kwamba tutaimaliza ama hatutoimaliza. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumuombe atukubalie matendo yetu. Hiyo ni katika miongoni mwa nasaha ambazo nitakazokupatia, bali pamoja na nafsi yangu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma amin. Dua hiyo. Naam, ndugu zangu Waislamu, kama nilivyosema hapo kabla ni kwamba ukitaka kuuliza swali bila shaka unaweza kubonyeza star mara mbili kwenye simu yako ili laini yako itoe kwenye mute na upate kusikika vyema unapouliza swali lako. Ama swali ni kufuata ndugu yetu anauliza, muulizaji anauliza, je, tunaweza kuswali sala tarawih kabla hatujaswali sala ya Isha? Anamaanisha kwamba yeye ni mfanyakazi, sababu kwamba usiku unakuwa ni mfinyu sana kama unavyojua majira yetu ya huku nchi za magharibi. Kwa hiyo kwa kupumzika unakuwa ni mdogo, na anapoamka asubuhi kwenda kazini kweli inakuwa ni shida kabisa. Sasa anauliza, je, tarawih inaweza kasaliwa kabla ya salatu al-isha? Naam.
Naam, ndugu yangu Muislamu, nitakupatia fikra moja kabla ambapo sija kujibu swali lako hilo hilo. Ikiwa ya kwamba umepata muda wa kuweza kuiswali sala ya tarawihi kabla ya sala ya ishai, na kwa uhakika ya kwamba sala ya tarawihi huswaliwe katika vipindi vya sala za ishai, ndipo ambapo inavyoswaliwa. Kwa hivyo ningekwambia tu badilisha iwe sala ya ishai ifanye ni ya kwanza, kisha sala ya tarawihi ikiwa ule muda ambao ungelitaka kuswali sala ya ishai, basi uisali tarawihi katika kipindi cha mwisho uweze kutimiza wajibu ambao uliokuwa ni wajibu kwako, kwa sababu wajibu ndio hutangulizwa kuliko ibada yoyote ya sunna. Tarawihi ni katika swala ya tarawihi ni katika miongoni mwa sala ambazo za sunna zisizokuwa za wajibu, na hautopata adhabu kwa sababu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kuacha tarawih, lakini utapata adhabu kwa kuacha sala ya ishai. Kwa hivyo ningelikwambia kwamba swala ya ishai ifanye katika kipindi kile ambacho ulichokipata ungeliswali hiyo tarawihi, basi kiswali swala ya ishai, na kile kipindi ambacho ungekiswali swala ya ishai katika mipangilio yako uibadilishe uifanye katika swala ambayo ya tarawih. Unaweza ukaiswali swala ya tarawih wakati wote katika kipindi cha usiku kabla ambapo swala alfajiri haijakufikia, unaweza ukaiswali, na muda wake ni mrefu, si lazima kwamba katika baada ya swala ishai moja kwa moja iswaliwe, kama vile ambavyo katika masahaba bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa wanakaa swala ya ishai, wanavioni wanasema takriban ilikuwa kwamba ni takriban katika saa 6 ya usiku wakikaa mpaka wakisingizia, usingizi ulikuwa unawashika kwa kungojea nini? Sala ya ishai. Mtume Muhammad sallam akasema ya kwamba innaha la waqtuha, yani huu ndio wakati wake. Lauti ningelikuwa kwamba laula an ashuka ala ummati, lauti ningelikuwa kwamba sioni kwamba umati wangu itakuwa ni tabu kwao, basi huu ni kipindi kizuri cha kuswali swala ya Isha. Kwa hivyo insha Allah, nasaha yangu nitakwambia kwamba swala ya Isha ifanye ni ya kwanza, kwani ni wajibu, na swala ya tarawihi uiswali kipindi chochote kabla ya swala ya Isha, kabla ya swala subuhi haijakufikia. Wallahu a'lam bisawab.
Naam Sheikh, shukran. Tunashukuru wajibu swali hili. Bila shaka tunamshukuru muulizaji kuuliza swali lake. Ama swali yenye kufuata nafikiri inafuata hili ni swali, anasema imethibitika au imesemekana kwamba wema waliotangulia masalafu saleh walikuwa wanasoma juzu nyingi sana katika visimamo vyao katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Yani inamaanisha kwamba kisimamo chao kilikuwa kinaanza mapema au ilikuwa vipi?
Naam, kisimamo chao kilikuwa kinaanza mapema kabla ya, yani tuseme kikadri ambacho wanachoweza kukiasia ya kwamba isiweze kuwafikia swala ya usubuhi, na hasatan swala hii ambayo iliyokuwa imezungumzwa hapo ni katika miongoni mwa qiyamul layl, katika swala ambazo zilizokuwa ni qiyamul layli ama tahajjud. Bwana Mtume wa sallam ilipatikana ya kwamba alisoma juzu kadhaa, takriban juzu 4 ama juzu 3 kwenda mbele, alikuwa amefanya nini alizokuwa anaziswali. Lakini si lazima kwako, si lazima kwako, ni kutokana na kadri ya imani yako. Kuna wale watu ambao wanapenda ya kwamba waweze kuswali kwa kila siku moja, waweze kuswali juzu 3 kwa kila usiku mmoja, kuweza kusoma juzu 3 ili mwezi ukiwa umeisha waweze kuswali ya kwamba juzu, waweze kusoma Qur'ani takriban mara 3 waweze wahatimishe katika mwezi mmoja mtukufu wa Ramadhani. Lakini si wajibu kwako. Inawezekana ya kwamba ukaswalia sura ambazo zilizokuwa ndogo ikawa unazifahamu na ukawa una unyenyekevu ndani yake, ni bora zaidi kuliko kuswali ya kwamba kitabu kizima bila kupatia unyenyekevu ikawa unasoma haraka haraka, kwa sababu Qur'ani wakati unapoisoma inatakikana ya kwamba uwe unaisoma kwa unyenyekevu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ilikuwa hakuna aya yoyote ambaye anaisoma inayotaja rahma ila isipokuwa alikuwa anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ampatie, na ilikuwa hakuna aya yoyote ambayo inayotaja adhabu ila isipokuwa alikuwa anamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuepushe na adhabu kama hii. Kwa hivyo ni bora zaidi swali kwa kadri ambacho unachoweza. Ndipo pale Mtume wa sallam akasema salatu layli mathna mathna fa idha khashiya ahadukum al-fajr falyutir, ya kwamba sala ya usiku ni rakaa mbili mbili. Pindi atakapoogopa mmoja wenu kwa kumfikia sala ya usubuhi, basi afanye nini? Afunge hisabu kwa witri, ya kwamba utakaposoma kiasi chochote iwe ni rakaa mbili, ya kwamba usiku wako mzima ya kwamba umesimama na rakaa mbili peke yake, ama umesimama umeswali mbili umemaliza ukasimama rakaa mbili zingine, basi ukaona swala ya usubuhi ya kwamba inakufikia, simamisha kile kisimamo chako, funga hisabu yako kwa sala ya witri. Kwa hivyo si lazima kuswali katika idadi za rakaa zile ambazo zote ambazo zilizotajwa. Inawezekana ukaswali rakaa mbili na ikawa ya kwamba ni qiyamul layl, ukasimama rakaa 4 ikawa ni qiyamul layl, ukasimama rakaa 6 na ikawa ni miongoni mwa qiyamul layl. Kwa hivyo umuhimu inachotakikana kile ambacho imani iliyokusimamisha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuacha usingizi wako kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hicho ndiyo kitu ambacho kilichokuwa ni kikubwa ambacho kilichokuwa kinatakikana. Kwa hivyo inaonyesha kutokana na maswahaba walikuwa wanaanza kipindi kirefu ili waweze kupata muda wa kuweza kuswali katika idadi za raka ambazo zinazotakikana. Wallahu a'lam bisawab.
Naam, Allahu a'la wa a'lam. Naam Sheikh, tunashukuru sana. Ama swali lenye kufuata, ndugu yetu anasema huwa tunaambiwa kwamba pindi mwezi mtukufu wa Ramadhani unapoingia, Jibrilu alayhi salam huwa akiteremka na kurejea Qur'ani pamoja na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, rehma na amani juu yake. Je, kufuata mwenendo huu mtu Waislamu wanaweza kujumuika kwa makundi kusoma Qur'ani katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, au Qur'ani au Muislamu anaweza kuweka labda CD kwenye radio au kwenye nini mitandao ya YouTube kusikiliza Qur'ani Ikawa anapata thawabu hizo hizo kama mtu ambaye anayosoma Qur'ani peke yake?
Naam, naona ni kama ni maswali mawili, kwamba swali la kwanza linataja kutokana na kujumuika kuisoma Qur'ani katika vipindi vya Ramadhani, kutokana na kwamba Jibrili anateremka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani na akirejea Qur'ani pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, Qur'ani bana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anateremka malaika Jibrili na wakifanya nini? Wakirejea Qur'ani pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, lakini tendo hili halikutendeka kwa maswahaba, halikutendeka kwa maswahaba. Lau kama ingelikuwa ni sunna kwa kujumuika kuisoma Qur'ani kwa pamoja na kwa kuweka hoja ya kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam malaika Jibrili kwamba alikuwa anateremka, wangelikuwa maswahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wao ndio wangelikuwa ni wa kwanza zaidi, kwani wao walikuwa ni wenye kupata sunna namba 1 kabisa. Walikuwa wao ndio katika viigizo katika kufanya nini, kuweza kumuitikia Mtume Muhammad sallam ama kumuigizia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na tendo hili halikupatikana katika kulitenda katika mwezi mtukufu wa Ramadhani masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Swali la pili ya kwamba je, nitakuwa na thawabu sawa sawa nikiwa kwamba nimeweka CD ya kusikiliza Qur'ani nzima? Sidhani ya kwamba unaweza ukakaa kwa kuisikiliza Qur'ani nzima kwa muda huo wote, kukaa kwa kuisikiliza, ila isipokuwa kwa ule ambaye aliyokuwa na uchaji Mungu kisawasawa. Na msikilizaji na msomaji hawatokuwa na thawabu moja, kwa sababu wewe umekaa unasikiliza tu, na huyu hutumia macho yake na hutumia kinywaji chake na hutumia pumzi yake katika kuisoma. Kwa hivyo huyu msomaji ana thawabu kubwa zaidi kuliko wewe mwenye kusikiliza, japokuwa wewe msikilizaji haukosi thawabu kwa kusikiliza Qur'ani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pindi utakapokuwa unazingatia kile anachokisema, pindi utakapokuwa umekaa na kuzingatia kile ambacho anachokuwa amekisema. Wallahu a'lam bisawab.
Naam Sheikh, barakallahu fika. Nashukuru sana kwa kweli kujibu maswali haya ya ndugu zetu Waislamu. Basi insha Allah, ndugu zangu Waislamu, kama yote ana swali anakaribishwa hivi sasa kuuliza swali lake. Hayo ndio maswali ambayo kwamba nilikuwa nimepokea kupitia njia ya text message kwenye simu. Basi kama una swali inshallah unaweza kutufahamisha kupitia ujumbe huu wa text message, au unaweza ukabonyeza star mara mbili kwenye simu yako ili line yako itoe kwenye mute inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullah.
Karibu Sheikh Ustadh.
Hali zenu inshallah nyote mwazima inshallah. Salam makbul. Sheikh Hussein, shukran jazakallahu khair kwa mada yako nzuri bwana.
Amina.
Kwa natoa shukrani zangu za dhati tu bwana.
Wa iyyakum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shukran. Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shukran Ustadh Abubakar. Naam, naona ukimya huu ni ishara ya kusema kwamba tumeridhika. Penda kukomea hapa, kumwomba Sheikh asomee dua ya kuhitimisha halaka hii. Sheikh, karibu.
Shukran, shukran. Alhamdulillah wa bihi nasta'inu ala umuri dunya wa din, wa sallallahu ala khairi khalqillahi sayyidil awwalin wal akhirin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba utusamehe madhambi yetu Mwenyezi Mungu tunakuomba utukubalie matendo yetu katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Amina ya Rabbi.
Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Allah utukubalie somo zetu na sala zetu.
Amina ya Rabbi.
Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa kila Muislamu ambaye aliyekuwa na shida kati ya nyumba yake, kati ya ndugu yake, kati ya wazazi wake, Mwenyezi Mungu tunakuomba uweke maslaha kati yao.
Amina ya Rabbi.
Mwenyezi Mungu tunakuomba wa ndugu zetu ambao waliokuwa katika nchi ambazo za vita, nchi ambazo zilizokuwa za fitna, Mwenyezi Mungu tunakuomba ya Rabbi uwanusuru kutokana na misukosuko ambao waliokuwa nao. Mwenyezi Mungu uweke maslaha ambao uliokuwa kati yao.
Amina ya Rabbi.
Mwenyezi Mungu uweka maslaha katika nchi zetu, bali katika nchi za Waislamu kwa ujumla.
Allahumma amin.
Mwenyezi Mungu tunakuomba katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, tumenyoosha mikono yetu juu, na hakika wewe umesema niombeni nitaitika, na tunakuomba ya Rabbi utuitikie maombi yetu ya Rabbi.
Amin.
Mwenyezi Mungu tunakuomba ndugu zetu ambao waliokuwa katika mikono ya maadui wao na maadui wako ya Rabbi, ndugu zetu waliokuwa katika majela ya Rabbi, wafungulie milango uweze kuwatoa nje, waweze kuwaona ndugu zao na watoto zao na familia zao.
Amin.
Ya Rabbi tunakuomba aliyokuwa amelala kitandani kutokana na madhara ambayo aliyoko nayo ya Rabbi, umpatie afya.
Amina ya Rabbi.
Mwenyezi Mungu tunakuomba yule ambaye mwenye kuhitaji mke ya Rabbi mruzuku mke, na mwenye kuhitaji mume na ya Rabbi mruzuku mume ya Rabbi, tunakuomba.
Amina ya Rabbi.
Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha maulaha.
Amin. Amin. Amin.
Allahumma habbib ilayna al-iman wa zayyinhu fi qulubina wa karrih ilayna al-kufra wal-fusuq wal-isyan.
Amin. Amin. Amin.
Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afaf wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka al-jannata wa ma qarraba ilayha min qawlin aw amal, wa na'udhu bika min an-nari wa ma qarraba ilayha min qawlin aw amal.
Amin. Amin.
Ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum, ya hayyu ya qayyum, birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma amin, Allahumma amin, Allahumma amin. Naam, shukran. Kabla ya kuagana, kwanza ningependa kutoa tangazo moja kuhusikana na zakatul fitr, kwamba ningependa kuwafahamisheni kwa sababu muda au siku ambazo zinabaki katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni chache kabisa. Basi ningependa kuwafahamisheni kwamba tunakusanya zakatul fitr kwa wale ambao kwamba wana uwezo insha Allah kwa kiwango cha dola 10, kiwango cha dola 10. Kiswahili Halaqah inakusanya hizo sadaka ya zakatul fitr, na insha Allah sadaka hizo au pesa hizo ambazo zinakusanya kwa sababu ya kutekeleza ibada hiyo ya zakatul fitri tutahakikisha kwamba zimekwenda na kufuata wahusika au walengwa kabisa, ambao kwamba ndio ndugu zetu ambao wanapatikana maeneo huko nyumbani Afrika, ambao kidogo hali yao ni duni, na wenyewe wapate kusherekea Eid kama Waislamu wengine duniani. Hiyo ndio tangazo ambalo kwamba nilikuwa nalo siku hii ya leo. Kwanza nawashukuruni sana nyote kabisa ambao tuko pamoja hewani, pia kwa wale ambao kwamba watakaofuata darasa hili hapo baadaye kwenye YouTube, itakapowekwa kwenye YouTube insha Allah. Allah kujazeni kila la kheri kwa kila mkitendacho. Subhanaka rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Hadi wiki ijayo insha Allah.